Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Ndugu zangu, leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2022, nikiwa katika jiji la Mombasa, nina ujumbe maalum. Naweza kuita jumbe nyingi, maana ninaowalenga leo ni watu aina tatu, na kila kundi nitakuwa na risala mbili. Naanza na kundi la kwanza. Nataka kuwaambia watu wa Mombasa kwa ujumla, Mwenyezi Mungu awajazi kheri. Tunawashukuru kwa kuwa katika uchaguzi wa kinyang'anyiro cha ugavana mjini Mombasa mumeonyesha utulivu, amani katika kuchagua kiongozi muliye mtaka nyinyi. Ile amani mulioifanya na ule utulivu uliokuwepo kwa kweli limefurahisha watu wengi, maana wanadamu wote huwa wana wasiwasi wakati wa uchaguzi. Kwa hivyo, la kwanza kabisa, risala ya kwanza kwa watu wa Mombasa ni kuwapeni shukurani kuwa muliweza mukatoka na mukaweza kupiga kura kwa njia iliyokuwa ni ya amani na hakukutokea lolote la kuweza kuwatia watu wasiwasi ama hofu. Jambo la pili kwa watu wa Mombasa, tunashukuru wale wote walioweza kujitokeza kwenda kupiga ile kura, na hii inaonyesha kwamba wana wai, yani ufahamu ama awareness kiasi fulani kuhusu watu kutetea hukuku zao. Tutalia wengi kwa kuona yale ambayo hayatufurahishi katika maisha yetu kwenye nyanja zote za kimaisha, lakini njia ya kipekee ya kuleta mabadiliko ni njia ya kupiga kura, jambo ambalo tukilizungumza kisheria kuna upenyo wa muono wa baadhi ya wanawachuoni walioona kuwa twalifanya hili kwa kupitia misingi ya kuangalia maslah na mafsada. Siku zote ukitaka kubadilisha hali yako, njia ni hii. Kwa hivyo tuwashukuru wale ambao ni wachache, lakini waliweza kufahamu kwamba hii ndio njia ya kuweza kuleta mabadiliko. Kwa hilo tuwapeni shukurani, na tungependa wengi wafungue mabongo yao na waweze kuleta mabadiliko kupitia haki ambao wamiliki wenyewe katika mikono yao. Risala yangu ya pili ni kwa kundi la wale walioshinda ama wale walioweza kupata nafasi ya uongozi, kuanzia yule wa juu mpaka yule wa chini, nyote nawapa risala mbili. Risala ya kwanza ni kawaida mtu anapokuwa ameshinda anafurahi na anasherehekea, wala hilo halipingiki. Ni maumbile ya kila mwanadamu kwamba anaposhinda anapata furaha na anataka kusherehekea, lakini ni lazima tujue kuwa dini yetu imetufundisha tubaki katika maadili yetu. Ni lazima tudhibiti nafsi zetu wakati wa furaha. Haimaanishi furaha katika maisha yetu sisi kama Waislamu na wanadamu halisi kwamba ni kufanya dhambi au kuvuka mipaka, watu wakafanya yasiyokuwa ya kisheria kama vile kulewa, kuchanganyika wanawake kwa waume, kelele lisiyokuwa na maana, kufunga mabarabara na kufanya mengine ambayo badala yake yawe ni ya kuudhi, kisingizio kuwa twafurahi. Furaha yetu ina vidhibiti. Furahi, lakini ukikumbuka kuwa wewe umewekwa ndani ya sheria, bimaana hutoweza kufanya lolote la kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yatakiwa tufurahi kwa kumshukuru, na kama ni maoni ya wale wenye akili, basi furaha iambatanishwe na kufanya mazuri, kama vile kuwasahilishia wanyonge mambo yao, kuwalisha waliokuwa fukara, ili kupitia furaha ile wamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili akuwezeshe kwa jukumu kama hili. Risala ya pili kwa walioshinda, furaha itachukua jisali moja mawili, inshallah sherehekea nusu ya siku, lakini una majukumu ya miaka 5. Akili yako fikiria yale majukumu yaliyo katika shingo yako. Utakwenda kusimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yawm al-qiyama, uulizwe kuhusu makubwa na madogo, uulizwe kuhusu mwanzo na mwisho juu ya uongozi wako. Na nafikiri wale ambao ni viongozi wote wakiweka akili zao Kufikiria majukumu waliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala itawadhibiti wao katika kuangalia hii furaha yao, watafurahi kiasi gani. Majukumu ni makubwa, ni jukumu la watu wa Mombasa, watakiwa watazamwe, waangaliwe masalih yao, wakubwa wao, wadogo wao, waliokuwa matajiri, waliokuwa maskini. Ni jambo kwa wale wenye fahamu zao limewatoa mvi. Usiku wanakesha kwa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wasahilishiwe, na mchana wanafunga kwa kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wasahilishiwe. Kwa hivyo ikiwa tutasherehekea saa moja au masaa mawili, viongozi mlioshinda, kumbukeni muna majukumu ya kutumikia jamii miaka 5. Naam, risala yangu ya tatu na ya mwisho ni kwa wale walioshindwa. Naanza na kusema hivi: aliyeshinda si ishara ya kuwa yuwapendwa na Mwenyezi Mungu, na aliyeshindwa sio dalili ya kuwa yuwachukiwa na Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake alikuwa ameshapanga nani atakayeshinda na nani atakayeshindwa. Na ikiwa pande zote tumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ni kukubali kuwa hii ni qadar. Risala ya kwanza kwa hawa ambao wameshindwa, asiyekubali kushindwa si mshindani. Mlioshindwa onyesheni uungwana wenu, na ikiwa mwahisi labda kuna dhulma ilifanyika au wizi ulifanyika, mambo hayako sawa, kuna njia za kufuatwa. Fuateni njia ambazo ndizo stahiki, wala sio njia ambazo zitaleta vurugu na balaa. Toka mlipoingia katika kinyang'anyiro au katika kuchaguana, bila shaka ilikuwa lazima kupatikaniwe watu wawili, mmoja awe ni mshindi na mmoja awe ameshindwa. Hivyo basi, wewe uliyeshindwa jiweke kwenye nafasi ya aliyeshinda. Hata wewe ungetamani na ungefurahi kumuona aliyeshindwa akubali kuwa ameshindwa, na hii ndiyo kawaida ya mchezo. Hiyo ni risala ya kwanza. Risala ya pili ni kwamba wewe toka hapo ulikuwa na malengo yako kwa watu wa Mombasa, na ndiyo sauti zenu tulizozisikia kwa nyote mliokuwa viongozi. Kila anayetaka kuwa kiongozi anakuja na sera na malengo yake ni kutumikia jamii. Kushindwa kwako isiwe ndio mwisho wa mtazamo bora wako na ndoto zako kwa watu wako wa Mombasa. Shirikianeni na walioshinda. Malengo yale yale uliokuwa wahitaji kuwafanyia watu wa Mombasa, mukae na yule aliyeshinda ili lengo lipatikaniwe. Kama kweli mulikuwa na malengo ya watu wa Mombasa. Walioshindwa kazi yao na juhudi yao haimalizikii kwenye kushindwa, bali na wao wanatakiwa washirikiane na walioshinda, wadhihirishe kwamba kweli nia zao ilikuwa ni kutumikia jamii ya watu wa Mombasa. Tukipata fikra za walioshinda na fikra za walioshindwa zikiwekwa pamoja, tunaweza kuja na manufaa makubwa kwa watu wetu. Hatimaye sote tunaweza kuwa ni washindi. Ndugu zangu, hizi zilikuwa ni risala tatu kwa watu wa Mombasa, na wale walioshinda na wale walioshindwa. Na mwisho namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe vifua vipana na atupe imani na aondoshe chuki kwenye vifua vyetu, tuweze kuwa kitu kimoja na tuweze kushirikiana kwa ajili ya kujenga mji wetu huu wa Mombasa na kuinua jamii yetu hii. Ni ndugu yenu Yusuf Abdo nikiwa mjini Mombasa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunakuomba Muliwa, mikono yetu itani.